Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, muumba mbingu na ardhi. Leo ndugu watazamaji wa chaneli yetu, nimewaletea somo lingine, na somo hili ni zuri sana, ukae mpaka mwisho uweze kulitizama. Nimekuletea dawa hapa leo kutoka kwa bibi, dawa za kizamani walizokuwa wakizitumia. Basi hembu kidogo tumsikilize naye anatuambiaje. Bibi, mi nimekuja nahitaji dawa ya kwikwi
Kama hivyo basi, dawa ya kwikwi unakaa jikoni hivi, alafu unaweka maji, unachukua mkaa wa kwanza, maji kama hayo, unaua mkaa mmoja mmoja hivi, kwaka ndio kuzima, ndio nezima.
na naam, ndiyo maji kama haya. Ehe, ndiyo unasema kwaka. Naam, huu ni mti gani bibi?
Huu ni mkonga.
Huu ni mkonga, sawa.
Unachukua tena lingine tena, unafanyaje?
Naam.
Nasema tena kwaka ndio kuzima tena, unachukua tena
Naam, naam,
tena, unachukua tena
naam.
tena, unafanya kwaka kwaka nuo kuzima la tatu hilo, nakuja la nne kwaka nuo kuzima, nakuja la tano
Kwaka nuo kuzima la tatu hili. Ehe, naam. La tano kwaka nuo kuzima.
kwaka nuo kuzima, nakuja lingine la sita kwaka nuo kuzima, unachukua huyu wa saba kwaka nuo kuzima.
Naam. La sita hili kwaka nuo kuzima. La saba. Ehe, kwaka nuo kuzima. Ehe, naam,
Basi ukitoka hapo unakwenda kumpelekea mgonjwa wako yale maji, alafu anakunywa.
ndiyo, ndiyo,
Baada akisha kunywa na kwikwi ile inakwenda, hata iona tena, inapotea kabisa.
ndiyo. Kwikwi hiyo inapotea kabisa.
Si zamani tulikuwa tunafanya namna hiyo
Ehe. Kwa hiyo hii ni dawa ya watu wa zamani.
ya watu wa zamani.
Kwikwi, mwenye kichomi, mwenye kwikwi, basi dawa hii ni mujarabu sana, na wewe nenda kafanye.
Mimi mwenye kwikwi, dawa hii yake ndio hii.
Kama una ndugu yako ana kwikwi, una ndugu yako ana kichomi kikali, basi nenda katumie, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akijalia, kwikwi itakuwa imekwisha.
Ana kwikwi kafanyie na wewe kamfanyie, itakwisha
Maji haya atatumia kwa kunywa pamoja na kukoga.
na kuoga
Mti huu unaitwa mkonga, nenda katumie insha Allah.
kwa mkonga.
Haya bibi,
Lakini kuna nyingine tofauti tena na hiyo tena, kama ni kwikwi unamkuta anafanya kwikwi, basi halafu mwendee, usimwambie.
na hii sawa. Naam, ndio kwikwi ile kubwa kabisa. Ehe,
Ukifika pale mwambie, wewe kwa nini umetukana mzee wa watu?
wewe kwa nini umemtukana fulani?
Kwa nini umetukana mzee wa watu? Sasa kule na kushtakia.
Naam,
Kitoka pale kwikwi ile analia, kwikwi ile imeenda.
analia, kwikwi inakuwa imeisha moja kwa moja.
Imeshaenda moja kwa moja, haitarudi tena.
Basi insha Allah, kikubwa ni mazingatio.
Unamstua
Na hii ya pili, unaenda kwa ndugu yako, ukimkuta na kwikwi, basi unatumia kumshtua, kumtisha.
kumshitua kwa mtisha kwa ajili kwa nini umetukana yule mzee wa watu?
Wewe kwa nini umefanya jambo fulani? Kwa nini umemfanyia kitu fulani? Kwa hiyo kule kushtuka, akishashtuka kwikwi itakuwa imekwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Basi tayari na kwikwi inaenda. Kwa hiyo ndio dawa zetu za kizamani hizo.
Kwikwi, kichomi, hizo ndo dawa za wazamani wanazozitumia inshallah.
Shauri
Basi kikubwa ni mazingatio. Kwa mawasiliano, kwa shida, kwa ushauri lolote, tuwasiliane nasi chaneli yetu Samwevillah 226 TV kwa namba 0612261996.
wasiliane nasi. Mwambie bibi yangu naye Mwajuma Umari,
Bibi yangu naye ni huyu Mwajuma Samwevillah Omari.
Mwajuma Umari.
Karibuni sana.